على البتول وابنها حلى. بشرت روح.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wasalatuhu wasalamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi walilwafa, amma ba'd. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametuwezesha tangu tulikoanza episodi ya kwanza mpaka hapa tulipofika katika episodi ya 16 katika maisha ya kumzungumza Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kulingana na ufahamu wa Uislamu na uelewa wa Uislamu. Ikiwa leo episodi yetu ya 16 unwani ni kutaka kusulubiwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Baada ya Nabii Isa kuanza da'wa yake na da'wa ile ikapata challenges kutoka kila upande, Nabii Isa akapatiwa tayid na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya miujiza mbalimbali, miujiza ambayo kwamba hakuna walotangulia kabla yake yeye walikuwa na uwezo wa kufanya miujiza kama hiyo. Nabii Isa akawafanyia watu wake miujiza, lakini ile miujiza ikawa tena ni fitna, ikasababisha wale viongozi wa dini na vikundi mbalimbali ambao kwamba vilikuwa vikipatikana katika mji wa Jerusalem kutaka sasa kumfanyia njama Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Tulipomalizia katika episodi ya 15 ni kwamba sasa Nabii Isa amehisi kwamba watu wake wanampangia njama, watu wake wamekufuru. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akawaita wale disciples wake na watu ambao kwamba walikuwa ni watu wake ambao kwamba wamemwamini kiukweli, wafuasi wake takriban wanazuoni wanasema 100 mpaka 150. Akawaita akawaambia, tufungeni siku 30 kama kujikurubisha karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wafuasi wa Nabii Isa alayhi salam walipomaliza kufunga zile siku 30 ambao kwamba walikuwa wameelezwa, walimuomba Nabii Isa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni cha furaha. Walimuomba Nabii Isa siku ya furaha, yani siku ya Idi. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam awaletee kitu kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa idh qala alhawariyuna ya Isa ibn Maryama hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan minas sama. Kumbuka pale wale hawariyun, yani wale disciples wa Nabii Isa alayhi salam walipomwambia Nabii Isa, ya Isa, e Isa ibn Maryam, kijana cha Maryam, hal yastati'u rabbuka, je aweza Mola wako ayunazila kuteremsha alaina, ya ayunazila alaina, kututeremshia sisi maidata minas sama, meza ya chakula kutoka sama, kutoka juu mbinguni. Qala taqullah, Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam katika hilo akamwambia taqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muache kuomba mambo hayo ambayo kwamba mnayaomba. Qalu, wakamjibisha kwa kusema nuridu an nakula minha, hakuna kingine tunachokitaka isipokuwa tutataka kula kutoka kwa hiyo meza, watatmainna qulubuna, na zipate kutulia nyoyo zetu, wanaalama, na tujue, an qad sadaktana, kuwa umetusadikia, wanakuna alaiha min ashahidin, na tuwe sisi ni mashahidi katika hilo pindi tutakapofanyiwa, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, kwa kusikia ombi la watu wake kwamba ni imani wataka izidi na vile vile wataka nyoyo zao zipate utulivu, Nabii Isa kainua mikono juu. Qala Isa, Nabii Isa akasema, Allahumma rabbana, e Mwenyezi Mungu Mola wetu, anzil alaina maidatan minas sama, tuteremshie sisi meza kutoka mbinguni, takunu lana, itakuwa kwetu sisi, idan, ni idi, kwa sababu tumemaliza kufunga zile siku 30, basi ukituteremshia itakuwa ni idi kwetu sisi, liawalina, kwa wa mwanzo wetu, wa akhirina, na wa mwisho wetu, wa ayatan minka, na vile vile itakuwa ni sign kutoka kwako wewe, warzuqna, na uturuzuku sisi, wa anta khairu raziqin, na wewe Mwenyezi Mungu ndio mbora wa wenye kuruzuku. Suratul Maida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposikia ombi la Nabii Isa na watu wake walivyoomba, Mwenyezi Mungu akawa yuko tayari kuteremsha ile meza, lakini Kabla ya hapo kuteremshwa meza, tufahamishe kwamba hawa hawariyin ndio watu ambao kwamba wanaitwa disciples. Katika Qur'ani unaposikia hawariyin ni wale disciples ambao kwamba walikuwa ni wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Kuna riwaya mbili, kuna kwamba disciples wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam walikuwa 12 na kuna riwaya kwamba walikuwa 17. Lakini riwaya ya 12 ina nguvu zaidi kwetu sisi Waislamu, na pia ndio riwaya ya pekee ambayo kwamba yapatikana katika dini ya Ukristo. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa na Hawariyun, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu hawa Hawariyun, Mtume anasema likulli nabiyyin hawariyun, kila mtume anaye hawari, yani ana disciples. Wa hawariya, na disciple wangu mimi Az-Zubair ibn al-Awwam, ni Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam ni kazini ya Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, kwa sababu ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Safia. Kwa hivyo hawariyun wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, riwaya ni kwamba walikuwa 12 ama 17, lakini riwaya yenye nguvu ni kwamba walikuwa 12. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema msije mkaona tu kwamba Nabii Isa peke yake ndio alikuwa na hawariyun, la, hata mimi Muhammad niko na hawariyun, na hawariyun wangu ni Zubair ibn Awam. Pamoja na kwamba Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam aliinua mikono juu na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Tena wanazuoni wanakuambia ma anna Isa alayhi wa ala nabiyina salam talaba hadha sual bihadha al-uslub al-jamil al-raqiq al-mufahim bil-adabi ma'a Allah, madha aqaba Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-aya. Wanazuoni wanatuambia pamoja na kwamba Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam aliposikia ombi la watu wake wanachokitaka ili matokeo yawe ni matokeo gani, Nabii Isa akainua mikono kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanazuoni wanatuambia pamoja na kwamba Nabii Isa aliinua mikono juu kuomba dua kwa usulubu mzuri wenye ulaini uzuri, wenye adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kisikiza alivyoomba Nabii Isa alayhi wa salam, qala Isa ibn Maryam rabbana anzil alaina maidatan min as-sama takunu lana idan liawwalina wa akhirina wa ayatan mink. Yani kwa usulubu mzuri jamil almufahami bil adabi ma Allah, kuonesha adabu aliyokuwa nayo Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam na Mola subhanahu wa ta'ala. Lakini wanazuoni wanatuambia madha aqaba Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu hii aya aliimaliza vipi? Yani baada tu ya Nabii Isa kuomba hii dua, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimjibu nini Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam? Qala, Mwenyezi Mungu alisema, qala Allahu inni munazziluha alaykum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabii Isa, usiwe na wasiwasi, usiwe na shaka. Inni munazziluha, hakika yangu mimi, munazziluha ni mwenye kuiteremsha hiyo meza, alaikum, kwenye nyinyi. Faman yakfur, lakini kwa sharti, faman yakfur, yoyote atakayekufuru, ba'du, baadaye, minkum, miongoni mwenu, fa inni uadhibuhu, hakika yangu mimi nitampiga kichapo, adhabu, adhaban la uadhibuhu ahadan min alalamin, nitampiga kichapo cha adhabu ambacho kwamba sijawahi kuchapa mwingine yoyote katika nini, katika ulimwengu. Kwa sababu nyinyi mumeomba ili imani yenu ipate kuzidi, ili mpate kuwa mashahidi na ili nyoyo zenu zipate kutulia. Sasa ikiwa mimi nitaiteremsha hiyo meza kwa madai ambayo kwamba mumedai, kisha muje baadaye mkufuru, basi mutakipata. Meza hii ikashuka, watu wakiona meza yashuka kutoka peponi mbele ya watu, si kwamba ilitokea ghafla, watu waona meza ikishuka, meza ambayo kwamba ilikuwa imejaa vyakula mbalimbali, umma ambao kwamba ulikuwa pale, wakala wale disciples, wakala na wale watu wafuasi wa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Na katika dini ya Kikristo hii meza ndio ile meza ambayo kwamba wanaitakidi kuwa ndio the Last Supper. Sisi katika Uislamu baadhi ya wanazuoni wanasema meza hii iliyoshukishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio ile ambayo kwamba katika dini ya Ukristo wanaiita the Last Supper, kwa sababu baada ya hapa ndio kutaka kusulubiwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina assalam. Kwa hivyo watu wakaja, watu wakala, disciples wakala, wale wengine wakala mpaka wakashiba pasina kupungua kitu chochote katika meza ambayo kwamba ilikuwa imeshuka kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yani kana kwamba hakuna chochote ambacho kwamba kimefanya nini, kimetokea pale. Habari hizi za kushuka meza ikawa sasa ndiyo msumari wa mwisho katika jeneza ya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Maanake wale viongozi wa dini walikuwa washachoka na yeye na miujiza ambayo kwamba anayoyafanya, vitu ambavyo kwamba ni khariqatun lilada, Vitu ambavyo kwamba zinatoka nje ya ada, haikubaliani na ada za kibinadamu. Wakawa wamechoka kwa sababu wao viongozi wa dini walikuwa hawana uwezo wa kufanya miujiza, hawana uwezo wa kufanya yale anayoyafanya Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Ikawa kikubwa, maadamu hatuwezi kuyafanya hayo anayoyafanya, basi ni kumpinga na kupinga yale anayoyafanya na kudai kwamba hayo anayoyafanya sio katika dini bali ni uchawi. Kwa hivyo Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam alipofanya huu miujiza, alipofanya hii miujiza ya kuteremsha meza kutoka kule juu, na watu wakiona na watu wakala, rumors na habari zikaenea ndani ya mji mzima kwamba umeona Isa amefanya kitu gani, umeona, mpaka habari zikafika kwa nani? Kwa wale maadui wake ambao kwamba tayari walikuwa washaanza kupanga njama ya kutaka kumeliminate, kumuua Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam. Sasa hapo wakasema sasa huyu anaonyesha kwamba amezidi, ataka kutuonesha ajua sana na aweza sana. Sasa hapo wale maadui ikawa ndio wamepata sababu ya kumuua na kwenda wakatoka wakaenda kwa mfalme, kwa sababu tulikueleza katika episodes za nyuma, wao wenyewe walikuwa hawana uwezo wa kumuua Nabii Isa, walikuwa hawana uwezo wa kumdhuru Nabii Isa, kwa sababu wafuasi wa Nabii Isa ni wengi kuliko wao, wangeliwageukia. Lakini wakaona likubwa ambao kwamba wanaweza kufanya ni kuenda kumshtaki Nabii Isa kwa mfalme ambaye kwamba alikuwa wakati ule. Wakajua kesi hii ikiwa itafika kwa mfalme, basi mfalme ni lazima atatafuta mbinu, na kwa sababu ya power na ufuasi na majeshi ya mfalme, Nabii Isa ataweza kudhuriwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hili asema, wamakaru, walifanya vitimbi, wamakara Allah, na Mwenyezi Mungu naye pia akawa anapanga namna ya kukaunta vitimbi vao. Wallahu, na Mwenyezi Mungu khairul makirin, ndio mbora wa kupanga mambo yake. Hivyo wamakaru, wakafanya vitimbi, wamakara Allah, Mwenyezi Mungu akawalipa kwa vitimbi vao. Wallahu khairul makirin, Mwenyezi Mungu ndio bora wa kulipa vitimbi vya watu pindi wanapofanya. Kwa hivyo kama walivyokuwa wakipanga, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye kwa upande wa pili naye pia ana mipango yake ambayo kwamba amefanya nini, amepanga, kama ilivyokuja katika Suratul Imran. Yule mfalme aliposhtakiwa akaamrisha Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam aletwe mbele yake, kwa sababu hakutaka tu kupitisha amri kwamba nendeni mumshike mumpige ama mumuue, la, asema kamleteni mbele yangu aje akiri yale anayoyadai ama anayoyasema mbele yangu mimi. Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam akaanza kutafutwa, wala hakuna aliyojua kwamba Nabii Isa yuko wapi, mpaka yule msaliti ambaye kwamba anaitwa Judas alipoongwa akaamua kuwa ataonesha yuko wapi Nabii Isa. Katika wale disciples wa Nabii Isa wale 12, kuna mmoja ambaye kwamba akiitwa kama Judas Iscariot. Huyu ndiye ambaye kwamba aliongwa pesa, kuna kitu kidogo ambapo kwamba alipatiwa, akawa yuko tayari kwa sababu ya pesa kumuuza nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko tayari kwa sababu ya pesa kutoa siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yuko tayari kwa sababu ya pesa kuvunja ahadi alikuwa amechukua mbele ya Nabii Isa, kwamba Nabii Isa alivyosema, idh qala Isa ibn Maryam ya bani Israila, Nabii Isa aliposema kuambia Bani Israil, nani ambaye kwamba ansari ila Allah, nani atanusuru mimi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, wale disciples wakasema sisi tutakunusuru wewe. Sasa huyu afaa kuwa katika kikundi cha kumnusuru Nabii Isa alayhi wa nabiyina salam, lakini kwa sababu ya senti, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya cheo labda, ama kwa sababu ya mambo ya kidunia, akamsaliti Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam, na akawa ameshirikiana na wale mapolisi walotumwa waende wakamtafuta Nabii Isa, kwamba sasa yeye atawapeleka na kuonesha Nabii Isa alipo. Nabii Isa wakati huo alikuwa katika bustani fulani, huku akiendelea na ibada zake. Yeye mwenyewe aendelea na ibada, pamoja na kuwa tayari aelewa kwamba kumechafuka katika mji, kumechafuka katika imani, na tayari kuna njama ambazo kwamba zaendelea, njama za kutaka kuniua ama njama za kutaka kunidhuru. Kwa Nabii Isa akawa sasa amejikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kujikurubisha Nabii Isa ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba Nabii Isa atakuwa wajihan fi dunya wal akhirah wa minal muqarrabin, atakuwa ni katika watu wa karibu ama wenye kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Judas alipofika na wale mapolisi, Wakamwambia wale mapolisi, wewe kamlete kwa sababu anakujua wewe, sisi hatujui. Tukiingia pale sisi wenyewe pia hatumjui Nabii Isa anakaa vipi. Kwa hivyo wewe kwa sababu ndio unamjua, tuoneshe ishara, tuoneshe sign, ama ingia ndani umuoneshe kwamba bana kuna watu wanakutaka, mtoe nje. Hapa kuna kauli ambayo kwamba yasema ima Nabii Isa alikuwa katika garden, na kuna baadhi ya riwaya yasema Nabii Isa alayhi salam alikuwa katika garden, na katika ile garden ambayo kwamba alikuwa ndani yake, katika ile bustani ilikuwa kuna kijinyumba kimejengwa pale. Nabii Isa alikuwa ndani ya ile nyumba huku akifanya ibada. Ndiyo yule Judas akaambiwa, ingia wewe ndani ya nyumba utoke naye, kama ishara kutuonesha ni huyu hapa, kwa sababu sisi hatumjui. Ukishatuonesha tu ile ishara kwamba ni huyu, ama katika dini ya Kikristo wasema kwamba nenda ukambusu, ukimbusu tutajua ni huyu, maanake wale walikuwa wafanye nini, walikuwa hawamjui. Ndiyo Judas akaingia ndani ya nyumba ile ambayo kwamba Nabii Isa alikuwa katika ile garden ambayo kwamba Nabii Isa alikuwa ametenga kwa sababu ya kujikurubisha kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na alipoingia ndani ya ile nyumba kukatokea ya kutokea ambayo kwamba tutayaeleza zaidi katika episode inayofuata, episode ya 17, namna alivyonyanyuliwa, kuinuliwa Nabii Isa alayhi wa ala nabiyina salam kwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka hapa tukome katika episode hii ya 16. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
عند الموحد.